Kwa hiyo twende tukaone kwa undani zaidi. Sasa S ya kwanza nimezungumzia ni spiritual gifts. Spiritual gifts. Ni zawadi za Roho Mtakatifu. Samahani kwa Waislamu sijajua kama mnaamini katika Roho Mtakatifu. Sina uhakika, lakini nadhani mnajua kwamba binadamu anayo roho na nadhani kwamba nadhani pia tunakubaliana pamoja kwamba iko roho ya Mungu na roho ya Mungu ina nguvu na inatupa sisi uwezo wa kutenda pia mambo ya ajabu. Nafikiri katika dhana hii dini zote tunaamini hivyo, kwa sababu nimeangalia kwenye kitabu cha Bhagavad Gita ambacho Wahindu wanakisimamia kupitia simulizi la Krishna na Arjun, lakini vile nimesoma kitabu cha Gautama Buddha, cha Mabudha. Wameelezea vizuri sana sana, tena hivi vitabu vimeelezea vizuri sana kuhusu swala zima la roho. Na unaweza kufikiri kwamba watu hawa Wahindu na Wabudha ni watu wako very spiritual, ni watu ambao wanapenda liturujia sana, ni kama wako very spiritual, ni watu ambao wanafanya sana meditation. Kwa hiyo nimejifunza sana kwa hao watu. Kwa hiyo sijajifunza sana kuhusu Uislamu, japo nimewahi kusoma Korani kidogo, lakini nimeona kwa namna ya upana sana ya jumla ni kwamba ni moja ya vitabu vizuri sana navyo. Kwa hiyo sidhani kama Korani inapinga uwepo wa hii roho ya Mungu na ukubwa wake. Nafikiri hapa tutakuwa sawa sawa. Na nitafurahi sana nikikutana na Muislamu mtaalamu wa haya mambo ya roho kwao wanavyomzungumzia Allah, na nikapata kujifunza, kwa sababu sijabahatika kujifunza kwao. Lakini Ukristo nimejifunza kwa Buddha, nimejifunza pia kwa Uhindu. Asante sana. Tuendelee. Kwa hiyo kitu cha kwanza kubaini hapa ni vipaji vya Roho Mtakatifu. Vipaji vya Roho Mtakatifu ni zawadi maalum kutoka kwa Mungu ambazo zina kazi maalum unayopaswa kuitekeleza kwa kutumia vipaji hivyo. Vipaji vya Roho Mtakatifu vinakusaidia na kukurahisishia wewe kutimiza kusudi la maisha yako hapa duniani. Na hivi kumbe unaweza kugundua shabaha ama kusudi la maisha yako kupitia vipaji vyako. Lakini kumbuka, vipaji ni sehemu tu ya shape yako, bado vitu vingine vinne vinavyokamilisha shape yako. Kwa hiyo katika neno shape ni S tu ndo inasimama badala ya nini? Ya spiritual gift. Kwa hiyo kugundua tu spiritual gift yako haimaanishi kwamba tayari umeshagundua shabaha ya maisha yako, kwa sababu hii ni sehemu tu ya nini? Ya shape yako. Na sisi wa Kristo tunafundishana kwamba, nafikiri na Biblia inasema hivyo, kwamba hizi spiritual gift ni kwa ajili tu ya Wakristo. Sasa mimi sipingai na hilo, lakini inaweza kukutia moyo wewe Muislamu kwamba hizi gifti zipo hata kwa Waislamu. Hata kwa Waislamu. Nafikiri hata kwa wapagani. Mungu anaweza akamtumia mpagani akampatia hizi gift ili aweze kuwasaidia watu ambao wa aina yake. Naweza nikatoa mfano. Paulo ni moja ya waandishi na wanafalsafa na watu wenye akili sana katika kanisa, katika Ukristo. Yaani huwezi kuzungumzia Ukristo bila kumzungumzia Paulo. Na huenda katika Agano Jipya ndiye mwenye vitabu vingi kwenye Biblia. Huyu alikuwa ni Mfarisayo, alikuwa ni mpinga Kristo, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anashughulikia Wakristo na kuwachinja. Hakuwa mtu wa huruma na Ukristo hata kidogo. Mungu akambadilisha, akampa kipawa cha kuzungumza, kipawa cha kuandika, kipawa cha kushawishi. Wakati fulani alikuwa anaenda kuhubiri kwenye masinagogi na makanisa, watu wanamkimbia, Wakristo wanasema, sasa habari gani hii? Unatuletea huyu bwana alikuwa anatuua sisi kanisani, kuja kufanya nini? Sio kwamba amemeza bomu huyu atatuua. Paulo anasema, jamani, hapana, nimebadilika. Umebadilika huko? Umebadilikaje wewe? Juzi tu kwa sababu hiyo safari alikuwa anasafiri kwenda huko, nafikiri kwa ni Damascus hiyo safari. Hiyo safari alikuwa anaenda kushughulikia watu huko. Yaani alikuwa anaenda kushughulikia Wakristo wauawe.
Katika njiani akakutana na hicho kizaazaa, baadaye akabadilika na nini, anarudi kule watu hawamwamini tena. Ya, ni kama leo kiongozi wa Boko Haram atokee pale Ikulu kwa rais mpya wa Nigeria ambaye bana, vipi tunataka amani hii nchi ambayo nyinyi ndio mnaleta shida, hakuna amani. Sema mimi nahubiri amani bwana, nimeshabadilika. Unafikiri ni rahisi? Sio rahisi, lakini Mungu anaweza kumtumia mtu kama huyo. Na tumeona mifano mingi sana. Mungu, unajua Mungu ni fundi wa kuwatumia watu wadhaifu kutenda mambo makubwa. Watu wote wakubwa wakubwa unaowajua kwenye Biblia walikuwa wadhaifu. Josefu ambaye ni baba mlishi wa Yesu ametoka kwenye lineage, kwenye ukoo wa moja ya uko bibi zake mzabibi alikuwa ni kahaba. Pia alikuwa uko mwingine alivunja sheria za Wayahudi akaolewa na watu wa nje, walikuwa wanaona watu ambao hawajatahiriwa. Ilikuwa ni kosa kubwa. Daudi anavamia mke wa Uria na kuzaa naye na kumzaa mfalme Suleiman. Dhambi. Hicho ndicho kizazi cha Joseph. Kwa hiyo Mungu ni fundi wa kuwachukua watu goigoi na kuwaimarisha. Kwa hiyo hata mtu ambaye unadhani ni mpagani, unamdharau sana, Mungu anaweza akamuinua. Tumeona watu wengi wameinuliwa. Tumeona watu wengi wasiomwamini Kristo wameinuliwa na kumwamini Kristo na leo ni wachungaji wakubwa. Tumeona wapagani wengi wamebadilika dini, wamekuwa Waislamu wazuri na leo ni wakufunzi wakubwa duniani. Hiyo sisemi mimi, iko hivyo. Kwa hiyo usimchukulie mtu poa, usimchukulie mtu kwa sababu unamwona ni mdhambi au unamwona ni kahaba ukamchukulia poa. Ipo siku Mungu anaweza akampa zawadi, akabadilika huyo mtu, akaja kuwa mtu mkubwa sana. Kweli kabisa. Kwa hiyo nataka niweke hili wazi kwamba whether wewe ni Mkristo, umefundishwa hivyo kwamba hivi vipaji ni kwa ajili tu ya Wakristo, sawa, lakini usimdharau mtu. Yule unayemdharau siku yote Mungu anaweza kumchagua, kwa sababu Mungu hatumpangii cha kufanya. Hatumpangii Mungu amchague nani kwa ajili ya kazi gani. So usichukulie watu rahisi. Nani alijua Mama Samia anaweza kuja kuwa rais wa Tanzania? Na akiwa mwazi, kuna watu wengi wameshamdharau huko nyuma. Leo ni rais. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kumchagua yeyote akitaka kumtumia. Sasa anaweza akampa hivyo vipaji. Anaweza kumpa hivyo vipaji. Kwa hiyo wewe usijisikie vibaya kwamba basi hivi kwa kuwa vinatoka kwenye Biblia, pengine vipaji hivi ni kwa ajili tu ya Wakristo tu. Biblia imeelezea kwa namna ni ufupi sana wa maisha ya kiroho ya jumla. Ndio maana Biblia yenyewe inasema, kusoma Yohana sura ya mwisho kabisa mstari wa mwisho, Yohana anasema mambo yote aliyoyafanya Yesu yangeandikwa kwenye Biblia, vitabu hivyo visingetosha hapa duniani. Aliyoyafanya Yesu sio yote aliyoyafanya Mungu kupitia manabii na mitume wa zamani na nini, aliyoyafanya Yesu tu. Sasa je, hayo yote aliyoyafanya Musa, Mungu na Yeremia na watu wengine yote angeandikwa ingekuwaje? Kwa hiyo Biblia ni very compendium, ni ufupisho sana. Sasa mimi sipo katika Ukristo naweza kusema okay, wewe unataka kuchukua mapokeo sehemu nyingine na nini. Mimi nazungumzia mafanikio. Na mafanikio haya hayaangalii, maana tuna Wakristo wengi sana wanaokesha makanisani maskini sana. Na tuna wapagani wanajua kanuni za utajiri, matajiri sana. Sisemi tu wapagani, tuna Waislamu ambao wanakesha msikitini maskini sana. Tuna Waislamu ambao ni matajiri sana. Je, Mungu hawajalii huo utajiri wao kwa sababu sio Wakristo? Kwa sababu sio wahudhuriaji wazuri wa kanisani? Kwa hiyo unapotaka kubadilisha mtazamo wako, usiwe mtu wa kujaji watu. Kuwa mtu wa kuweka kiasi cha namna unavyofikiri kwamba Mungu anaweza kumchagua mtu yeyote na kumuinua. Hatumpangii Mungu. Na Mungu hajamaliza hiyo kazi ya kuinua watu. Kwa sababu Mungu anamtumia mtu yeyote anayemtaka kwa ajili ya kazi fulani.
Unaweza kujiona wewe ni Muislamu, Mungu akakuchagua leo akasema sasa wewe bwana nataka ukaeneze Ukristo Somalia. Utakiwa ubatizwe. Mungu anaweza kukuchagua wewe sasa, wewe Festus ama John, ukahubiri Uislamu Ujerumani. Kwa hiyo bwana, usichukulie mtu poa hata siku moja. Ya, usichukulie mtu poa hata siku moja, kwa sababu hujui nani atakuvusha. Nani atakuvusha. Naweza kutoa simulizi moja. Mimi huwa napenda kusimulia aibu zangu kwa sababu inajenga. Nilienda shule moja kuomba kazi ya kufundisha temporary teacher sekondari. Kwa hiyo nilikaa kwenye daladala. Bahati nzuri nilikuwa nimekaa kwenye ile daladala hapa ndani, kuna hapa katikati kunakuwa na njia, alafu kunakuwa na hii siti ya huku sio ya dirishani. Kwa hiyo kulikuwa na siti mbili ambazo sio za dirishani ila zina, yani ziko njiani hivi. Maana ziko zinatazamana hivi. Kwa mimi nilikaa ya kulia, alafu huyo mtu ambaye nilikuwa simfahamu alikaa kushoto. Sikumsalimia. Yaani hiyo ilikuwa ni siku yangu ya mwisho kuacha tabia ya kutosalimia watu. Na sikuwa na tabia ya kutosalimia watu, kwanza ieleweke. Nilifundishwa vizuri sana. Nilikuwa na nidhamu. Lakini sijajua kwa nini ilitokea hivyo, au pengine kwenye daladala huwezi kusalimia kila mtu. Mimi nikamdharau yule mzee, naweza kusema ni mdharau kwa sababu sikumsalimia. Kwa tukasafiri, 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 tumeenda kushushwa sehemu moja, stendi moja. Yule mzee naona anatangulia kwa sababu yale maeneo anayafahamu, akaingia ofisini. Mimi nikasema mzee pengine amekuja kuleta mtoto wake au ni mzazi ameitwa. Kwa mimi nikafika pale na barua yangu, wakanipeleka kwenye ofisi ya mtaaluma academic master. Yule mtaaluma akasoma barua yangu na vyeti vyangu nilikuwa nimeviambatanisha pale, akasema oh, ni vizuri sana. Kwa hii namna na walimu tunaowahitaji hapa ilikuwa ni chemistry na biology na physics. Hapo unaweza kufundisha kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Kwa sababu sasa nenda ofisi ya mkuu wa shule ili ukamalizane naye. Kama kuna hiyo budget na nini yeye ndo atajua. Nikasema ofisi ya mkuu wa shule ni ipi? Akanionyesha. Nimeenda kufungua pale na kutana na yule mzee ambaye sikumsalimia. Kwa pale inabidi nimsalimie shikamoo. Mzee akaitikia. Hakujali, najua alikuwa amejua wazi kwamba pengine tulitoka kule pamoja, lakini aliitikia pale kana kwamba tunaonana pale. Nikamwambia pale, akanambia okay, hapa tunahitaji sana walimu wa aina yako, lakini hatuna budget na nini na nini. Kwa hiyo hakunipa kazi. Sidhani hakunipa kazi kwa sababu sikumsalimia, lakini hakukuwa na budget. Nafikiri kazi ingekuwepo na budget, nafikiri angenipatia ningefundisha. Kwa nilikosa ile kazi kwa sababu hakukuwa na budget, na mimi niliamini hivyo. Nataka nikufundishe usichukulie watu poa. Mimi nimeona kama ni mzazi au kumbe ni mkuu wa shule ambaye kumbe angenipa kazi, alikuwa ni bosi wangu. Toka siku hiyo nilishika adabu kusalimia watu. Siku hizi hata nikiliona katoto kadogo hivi kamesimama karibu na ofisi, hata katoto cha form 1 na kaheshimu. Huwezi jua pengine ile ofisi yeye baba yake ndiye anaongoza ile ofisi. Kwa hiyo usichukulie watu poa hata siku moja. Nataka nisisitize hicho kitu kupitia aibu iliyonipitia mimi mwenyewe. Huwa napenda kushare aibu kwa watu ili wajifunze. Kwa sababu watu wengi wanaficha aibu, lakini shabaha ya maisha yako inapatikana kwenye aibu. Tutakuja kujifunza mwishoni kabisa. Anyway, tuendelee sasa. Kwa hiyo mfano wa vipaji vya Roho Mtakatifu ni hekima, maarifa, elimu, shauri, and counseling, werevu, usimamizi, administration, ubunifu, wema, uongozi na upendo. Kwa kuna watu unakuta wamepewa hiyo zawadi ya hekima, ya kuwa na maarifa, elimu, ni watu ambao wanashauri vizuri, watu ambao wana uwerevu, watu ambao wanaweza kusimamia, watu ambao ni wabunifu, watu ambao wana wema. Wema ni karama. Wema ni karama. Na watu ambao wana karama, wana vipaji ama zawadi za uongozi, lakini vile upendo. Kwa hiyo hiyo ni mifano ya vipaji vya Roho Mtakatifu ambavyo wewe unaweza ukajitathmini ukajua kwamba Mungu amenijalia pengine vipaji ama kipaji cha hekima. Katika Biblia kuna wengine wana kipaji cha unabii, wengine kunena kwa lugha, wengine kufafanua ndimi mbalimbali, wengine kujua roho ya kweli na hii roho sio ya kweli. Kwa hiyo zawadi ziko nyingi.